Yangu ni tabia mbaya, tabia ya livoyo. Utasira kuna harusi akavoye wanda, akavoye lipstick, akavoye chijora, akavoye tight. Yani wewe mtu kujiamini wewe na vitu vyako mpaka uende ukaombe, kuweza kupishana maisha yako mpaka uye ukavoye. Sio tabia nono ino. Unavoya lipstick ya mtu unamanya na ukongo gani? Ayarisha lipstick. Tight unamanya ya mtu na ukongo gani? Uviye iko ukadzitia matatizo iko alafu wedze ulaumu watu. Mtu wa radhi avoye paka dzino ra dhahabu. Dada, msani ara dzino ra dhahabu mwenda kuna harusi. Sio tabia nono yangu. Mchivaa pesa na vano Jumaa zose akagula migoka. Kushikala na harusi ni wa mtu kana pesa anavoya paka viatu. Utaona mtu buibui la kuomba, mtandio wa kuomba, dress ndani ya kuomba, viatu vya kuomba, kikoba cha kuomba. Yaani mwenye vitu akitokezea kama saizi, yeye atabaki tu na nguo za ndani, maanake za juu zote ni za kuomba. Sio tabia nzuri jamani, tujitume. Mimi wanaona piga makuti gangu, nkaguze, nyalimi hata uza nkagule chijora, nkafu. Sio lazima mtu kale ukaajiriwa. Hizi biashara dide dide, ukalangeni viazi, ukalangeni sambusa, ukalangeni mamuri, ukalangeni samaki, ili mradi tu mtu jibu uke na raila, maana geni ila hiyo. Na kama kubadololo ndawe nayo kwako. Na kama ukale ulochifika kwako, undava tabu, undawe ukavuye taiti za mtu ambaye ana dzikongo, ubandikwe dzikongo, ndiwo za ulomo watu. Sio tabia naona yangu. Kina ina umaskini hiyo. Dzikisi mchetu, gula vituvyo. Hata kama mitandao yo miiri lakini gula. Uchona mia wanachitunda chivoya aya kuna ramba mtu anavoya alafu acheza chivoya na analavi. Yaani wewe umeomba kitu kwangu, alafu ukija mwingine naye akikuomba huwezi kumwambia kama hichi kitu sio changu. Mtu anashilavya. Achita dewa chitu shikatakatizwa. Ama mtu akuvuye chitu achivole katukatu paka wewe mwenye usikire vibaya. Wewe kama ingekuwa kitu chako wewe ungekivaa mchana, asubuhi, saa sana jioni. Sio tabia nono yangu. Udziumeni. Vibiashara vimo muhimu. Kalanga chips kaguze skuli, kalanga viazi kaguze skuli. Hujambua chikisa hujaajiriwa, hujapata kazi ya maana, Mwenyezi Mungu aja kujalia, uende kuombe vitu vya watu dada. Jikisi na vitu vyako, shukuru na vitu vyako. Sio lazima mtu huyo kavoye iko. Uzitie malawama, uzitie majukumu.